Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, inshallah leo tena tupo katika darasa letu, tunaendelea tena na kufundishana juu ya mambo tofauti tofauti, na leo tena tutakuwa tena na ubao wetu, nasi hatuna budi kujifunza kupitia huu ubao. Unakuwa na hoja mbalimbali, lakini leo haukuwa na hoja, bali leo ulikuwa na malalamiko, na ulikuwa na malalamiko kupitia usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inahusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda tumsikilize haya malalamiko aliyokuja nayo leo, alafu tuweze kufundishana juu ya huu ubao unaoitwa Abeli, tuweze kujua nini kilichopo ndani yake. Inshallah tumsikilize.
Mitume wengi wa Mungu walipitia madhila ya kukataliwa, ya kupigwa, lakini ni Muhammad peke yake ambaye aliweza kurogwa. Sasa unajiuliza, mtume wa Mungu nafikia hatua kurogwa, hali ya kuwa kuna watu ambao wana Kristo Yesu katika imani ni wachanga, lakini hawarogeki. Sasa inakuwaje kipenzi cha Mwenyezi Mungu unaweza kurogwa? So wewe Muislamu ambaye unamfuata mtume aliyepitia madhila kama haya, ipo haja kubwa sana ya kufikiria uweze kuona inawezekanaje mtume Mwenyezi Mungu kipenzi cha Allah anarogwa, na inafikia hatua akawa anahisi kama anawaingilia wake zake, hali ya kuwa hakuwa anawaingilia. Sasa Muhammadi amerogwa, wewe Muislamu vipi? Mimi ni ABELL Shiliwa, mwanafunzi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye.
Na kama tulivyousikia ubao wetu wa leo unaoitwa Abeli. Ubao unaitwa Abeli kama nilivyosema hapo awali kwamba una malalamiko, hauna hoja, kwa sababu hoja ina maana angetolea andiko katika Qur'ani ama katika hadithi au popote pale, alafu akatolea hoja na kuuliza swali. Lakini mbadala wake leo huu ubao umekuja na malalamiko, unalalamika. Moja malalamiko yake ndo hayo kama tuliyasikia kwamba Waislamu inakuwaje mnamfuata mtume ambaye mtume karogwa, Mtume Muhammad karogwa, alafu nyinyi Waislamu mnakubali kumfuata mtume kama huyu, mtume karogwa. Haya tunaita sisi ni malalamiko, wala sio hoja, wala sio kitu cha kujifunza eti kwa sababu katoa malalamiko. Lakini kwa sababu katoa malalamiko, nasi hatuna budi kuweza kufundishana juu ya haya malalamiko aliyokuja nao huu ubao unaitwa Abeli. Labda nimkumbushe kitu kimoja. Mimi nikategemea labda huenda angetoa andiko lolote kwamba vigezo vya mtume au mtu kuwa mtume ni hiki na hiki na hiki, na kigezo ambacho kinampasa mtu asiwe mtume kimojawapo labda ni kurogwa. Nikategemea angetoa andiko mfano wa hilo, lakini cha ajabu nikaona nalalamika mwanzo mpaka mwisho, sijaona haya yote aliyotoa kusema kwamba mtu akilogwa huyu si mtume wa Mungu. Hili ndio jambo la ajabu mimi nimeliona. Lakini mwisho wa siku katoa malalamiko. Labda maskini ya Mungu Abeli hajui vigezo vya mtu kuwa mtume, kwa sababu kuna vigezo maalum vya mtu kuwa mtume. Alafu ajitafakari, je, katika hivyo vigezo ambavyo mtu anapaswa kuwa mtume, je, huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyo au hana? Hili ndio Abeli takiwa alitoe, lakini badala yake katoa malalamiko. Labda nimkumbushe kigezo miongoni mwa vigezo vya mtu kuwa mtume. Biblia inafundisha hilo katika kitabu cha Hesabu, ukisoma 12 mstari wa 6. Maandiko yanasema kama ifuatavyo: kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwemo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Kumbe vigezo vya mtu kuwa mtume, Mungu anajifunua kwake yule mtu kupitia maono, ina maana ni wahai, Na ndoto. Ina maana ndoto, mtume anakilala akiota kitu kinakuwa ni kweli. Kwa hiyo kile ambacho kigezo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa nacho cha kurogwa si kigezo cha kuwa yeye si mtume, bali mbadala wake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa wahai, na ukisoma sura 53 aya 3, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu ayatamke hayo maneno, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahan yuha, wala sisemi mimi matamanio yangu, bali kile ninachofunuliwa na Mwenyezi Mungu ndicho mimi ninachokisema. Sasa hiki ni kigezo miongoni mwa vigezo vya mtume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa kwake wala hakujavua utume, kwa sababu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa, lakini hakujabatilisha chochote katika wahai, wala hakijaribu kitu chochote katika wahai wake. Imeharibu katika umbile la kibinadamu tu, lakini haikuharibu wahai. Labda wahai imeshuka tofauti, au akafundisha mafundisho yaliyokuwa tofauti, au akatoa neno lililokuwa tofauti. Hakuna, haijawahi kutokea. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia wahai kupitia sura mbili, akamshushia sura mbili za sura hizo ambazo ndani yake zina shifaa, ambazo zina ponyo, lakini pia zina kinga. Ni qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura mbili zimeshushwa kwa ajili hiyo tu. Kwa hiyo kurogwa kwa mtume pia kwetu sisi Waislamu ni funzo. Funzo kwa namna gani? Funzo kwa maana ya kwamba wewe Muislamu ukipatwa na sihiri, kitu gani unachotakiwa kufanya? Kitu gani unachotakiwa kufanya? Unachotakiwa kufanya ni kujikinga, lakini pia vile vile ni kujitibu kupitia Qur'ani. Na ndio maana kuna kisomo maalum cha kisomo kinaitwa ruqya ya kisheria ambayo wanazuoni wamefundisha kupitia mafundisho yale yale ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu akipatwa na sihiri basi ajitibu kwa kupitia njia moja, mbili, tatu. Ni pia mafundisho kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo wala hakuna tatizo lolote kwa mtume kurogwa, wala mtume hajavuliwa utume eti kwa sababu karogwa, la, wala sio kigezo hicho. Kwa hiyo vigezo vishaonyeshwa tayari kwamba vigezo kwamba Mwenyezi Mungu anajifunua kwake yule mtu kwa maono, lakini pia anasema naye kwa ndoto. Kwa hiyo isipokuwa kwa Nabii Musa. Kwa Nabii Musa alayhi salam alikuwa akisema naye wazi wazi, na ndio maana alifika hatua Mungu akamwambia nimekuchagua kwa wewe ni mtume. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na Musa wazi wazi, lakini kwa manabii wengine alikuwa akizungumza nao kwa maono na ndoto. Na ndio maana ukisoma katika Yohana 5:30 Yesu anasema, Nabii Isa anasema, siwezi kufanya neno mwenyewe, bali lile nisikiavyo ndivyo ninenavyo. Kwa hiyo kumbe hata Nabii Isa au Yesu pia anachukua maono kutoka kwa Mungu anayasema kwa watu. Kwa hiyo yale yale ambayo Mungu aliyosema kwamba akitokea mtu katikati yenu Mungu anamchagua kuwa ni mtume, basi atajifunua kwake huyo mtu kwa maono na pia atasema naye kwa ndoto. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, lakini labda huyu ndugu yetu anakuwa hajifunzi kupitia maandiko mengine, kwa sababu hakuna hata mtume mmoja ambaye alikuja bila kupatwa na mtihani. Kila mtume alikuwa na mtihani wake. Kila mtume alikuwa na challenge yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wala usije ukasema Mungu anatoa mazuri tu, hatoi mabaya. La, ukisema hivyo pia unakuwa unakosea, kwa sababu Mungu kwake yeye yanatoka yote, yanatoka mema, yanatoka na mabaya. Ukisoma kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 37, maandiko yanasema, na ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza? Mstari wa 38 unasema, je, katika kinywa chake cha aliye juu hayatoki maovu na mema? Katika kinywa chake cha aliye juu hayatoki maovu na mema. Kumbe Mungu huwa analibariki ile jambo liende, lakini kwenda kwake linaenda kwa mafunzo. Ina maana mtu anakuwa anajifunza kupitia kwa yule mtume aliyepewa lile mtihani. Lakini sio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake aliyepewa mtihani huu. Mbona hata Nabii Ayubu alayhi salam kapewa mtihani mkubwa tu. Tena kipenzi cha Mwenyezi Mungu, alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 2 ukaanzia mstari wa kwanza, Mungu anaongea na shetani, anaongea na Ibilisi, anamwambia umetokea wapi? Akamwambia nimetoka katika dunia huko, nilikuwa nazunguka zunguka huku na huku. Akamuuliza, je, ulimuona mtumishi wangu nani Ayubu? Mcha Mungu, mtu ambaye amejikinga na maovu. Umemuona? Anasema shetani anamwambia Mungu kwamba yule mtu kwa sababu umempa neema zote, Laiti kama zile neema zikiondoka, au kampiga na maradhi, basi yule anakuasi Mungu wazi wazi kabisa na kuasi. Mungu akambarikia shetani aende, akamtuma Ibilisi aende akampe mtihani Nabii Ayubu alayhi salam. Nabii Ayubu alayhi salam akapatwa na mtihani mzito, mtihani mkubwa sana, mtihani ambao ukafika hatua mali zake zikapotea, watoto wake wakafa, wake zake wengi wakaondoka, mwisho wa siku akabakiwa na maradhi mazito. Sasa ikiwa mtume wa Mungu Nabii Ayubu alayhi salam kapatwa na mtihani huu, mbona hujasema kwamba huyu si mtume? Wala mbona hujasema kwamba huyu hafai kuwa Mungu au hafai kumtumishi wa Mungu? Mbona hujazungumzia kuhusu hili? Umeona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini cha ajabu ndugu yetu huyu anazungumza, anamhukumu aliyeibiwa, lakini hamhukumu aliyeiba, kwa sababu mtume karogwa. Sasa yeye alitakiwa hamhukumu yule aliyemroga mtume, matokeo yake anamlaumu yule aliyerogwa. Hivi kweli akili yake itakuwa ipo sawa sawa huyu mtu? Itakuwa wewe umlaumu yule mchawi aliyemroga mtume, sio unamlaumu mtume aliyerogwa. Yaani sawa sawa na mtu unaenda kumlaumu mtu aliyeibiwa. Mtu kaporwa simu kakimbia, unaenda kumlaumu yule, wewe mjinga, wewe sijui kadha, wewe unaibiwa kadha kadha. Mlaumu yule aliyemuibia huyu, usimlaumu huyu aliyeibiwa. Hebu tuende katika kitabu cha Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 6, maandiko yapo wazi kabisa. Kulikuwa kuna mtu mmoja tena nabii wa uongo, Myahudi, jina lake anaitwa Bar Yesu. Huyu alikuwa mchawi. Sasa wewe baada ya kuwalaumu wachawi waliopo katika Biblia, unamlaumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kurogwa. Hivyo wewe utakuwa una akili sawa sawa? Lakini kama haitoshi labda hilo, maskini ya Mungu Abeli anajitutumua mwenyewe sasa hivi, anajitutumua, anatoa hoja, lakini hoja zake maskini ya Mungu hazina kichwa wala miguu. Hebu angalia, anamlaumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurogwa. Mtume ni binadamu, lakini anashindwa kumlaumu Mungu wake Yesu aliyebebwa na Ibilisi. Mungu wake Yesu, huyo Abeli, Mungu wake huyo anaitwa Yesu, anayemtangaza kila siku kwamba Yesu ndiyo Mungu, kabebwa na shetani, kapelekwa mpaka juu ya gorofa. Hivi hajaliona? Unashangaa kwa mtume kurogwa, unashindwa kushangaa kwa Mungu kubebwa. Ungeuliza watu, jamani, nyinyi mnamwabudu nani? Hivi kweli Mungu, huyu Mungu kweli? Yesu kweli anastahili kuwa Mungu? Mungu gani anabebwa, anachukuliwa na Ibilisi, anapelekwa zake mpaka juu ya gorofa huko, juu ya milima, anajaribiwa. Mungu anajaribiwa. Ungewaambia wenzako wa Kristo, jamani, kweli huyu anastahili kuwa Mungu kweli? Hivi kweli tunafaa sisi kumtangaza kwamba kweli huyu ndio Mungu? Mungu anabebwa na Ibilisi, kiumbe chake alichokibeba kiumba mwenyewe, si ndio mnasema Yesu ni Mungu na ndio aliyeumba? Huyo aliyeumba kamuumba kiumbe, alafu hicho kiumbe sasa kikamchukua huyo Yesu kikampeleka mpaka juu ya mlima. Bado una itikadi mpaka leo huyo ndio Mungu unayestahili kumwabudu wewe? Fikiria hilo kwanza. Hivi kweli ndio hilo? Umeacha kushangaa Mungu wako kubebwa na Ibilisi, unashangaa mtume kurogwa. Angalia kigezo cha mtu kuwa mtume, alafu sema kigezo kadha wa kadha wa kadha, hiki kinamvua huyu kuwa mtume. Ulitakiwa useme hivyo, lakini sio kurogwa. Mungu wako Yesu kabebwa na Ibilisi, hilo tusemeje? Tuseme vipi hilo? Mungu kabebwa na kiumbe chake kapelekwa juu. Lakini kama haitoshi, wewe unamuitikadi wewe ni Mungu, mwisho wa siku kapigiliwa msalabani na viumbe vyake. Yaani viumbe kaviumba mwenyewe huyo Mungu wako na muabudu, kaviumba mwenyewe viumbe vyake, akamchukua, wakakamatwa, akapigiliwa katika msalaba, akapigiliwa na misumari. Mwisho wa siku Mungu wako wewe anakuja kulalamika kwa Mungu wetu sisi, anasema Eloi Eloi lama sabakhtani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wako wewe Yesu anakuja kulaumu katika Mungu wetu sisi. Hii pia hujaliona? Tumia akili yako vizuri. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na sisi tunachokifuata pale ni ujumbe. Mjumbe aliokuja nao ni ujumbe sahihi, hauna tatizo lolote, na ujumbe ulioshushiwa Muhammad hauna mushkeli wa aina yoyote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amemshushia zile sura mbili ili ajivue na uchawi na ajikinge na uchawi, lakini pia na sisi waumini tupate kujifunza kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana uchawi upo, unapokupata uchawi nini cha kufanya? Kamsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni haya leo kupitia kwenye huu ubao unaoitwa Abeli.
Kasema eti leo anatoa challenge, kumbe anatoa malalamiko, Waislamu wanamfuata mtu aliyelogwa, lakini anashindwa kuambia Wakristo wenzie mnamfuata Mungu ambaye aliyebebwa na Ibilisi. Inatakiwa utumie akili zako kabla hujatamka maneno yote. Wa ila huna yafi wa hadha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.